Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania imezindua mpango wa utafiti wa utalii wa ndani na mchango wa sekta ya utalii katika uchumi wa nchi utakaosaidia ukuaji wa uchumi. Akizungumza wakati wa hafla ya kuzindua mpango huo jijini Dar es Salaam, Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro amesema mpango huo wa utafiti utasaidia kuleta tija kwenye sekta ya utalii na uchumi wa nchi. Emmanuel Samuel ana undani wa ripoti hii.
Sekta ya utalii ni moja ya sekta muhimu inayoisaidia serikali kuingiza fedha za kigeni unaochagizwa na watalii wa ndani na nje. Katika kuhakikisha sekta hiyo inaleta tija kwenye uchumi wa taifa, Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro hapa anakata utepe kama ishara ya kuzindua mpango rasmi wa utafiti utakaoisaidia ukuaji wa maendeleo ya nchi kwa kushirikisha wananchi. Dr. Ndumbaro amesema ili kupata takwimu zitakazosaidia kubaini maeneo ya kuboresha kwenye sekta ya utalii, anaeleza umuhimu wa kufanyika kwa utafiti huo.
Kwa hiyo tunaamini kwamba utafiti huu utakwenda kutuongezea ajira kwenye sekta ya utalii. Utafiti huu unaenda kutuongezea pato la taifa. Utafiti huu utasaidia kutuambia kipindi cha magonjwa ya mlipuko kama COVID-19 tufanyeje ili tuimarishe utalii wa ndani.
Pamoja na mambo mengine, Dr. Ndumbaro anabainisha kuwa mpango huo utasaidia kuongeza idadi ya watalii nchini, hasa kipindi ambacho idadi watalii inapungua, kauli iliyoungwa mkono na naibu waziri wa Maliasili na Utalii Mary Masanja.
Tunaamini utafiti huu utakwenda kutuongezea watalii hasa kwenye low season. Tufanye nini ili watalii wa ndani wawe wengi?
Watafiti hawa watatuambia tupite njia zipi, tuende vipi ili utalii wa ndani ukue na ikiwezekana liwe eneo mojawapo kubwa la kuchangia uchumi wa taifa letu.
Wadau wa utalii wakiwemo watafiti kutoka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania wa mpango huo wakawa na neno juu ya hatua hiyo iliyochukuliwa na serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii katika kuboresha sekta hiyo kwa ustawi wa nchi.
Utafiti huu unakwenda kufanyika nchi nzima, mikoa yote 31 ya Tanzania. Itatusaidia kujua mchango wa sekta ya utalii katika uchumi wetu sisi kama taifa.
Kweli kwa heshima ya umuhimu wa hili zoezi, kila mkoa ambako chuo kipo na kila wilaya ambako chuo kipo watasaidia kusimamia kuhakikisha kwamba zoezi hili linaleta tija.
Tutakuwa sana ikiwa tumeenda kuwashirikisha watu wanaoishi pembezoni mwa misitu, na misitu nchi hii inatajika maeneo mengi. Tunaona kabisa kwamba utafiti huu utakapoleta matokeo yake utakuwa ni muhimu sana kwetu sasa kutumia matokeo hayo ili kuenda kuwashirikisha wananchi katika masuala ya
Zaidi ya kaya 33,000 zitahusishwa katika utafiti huo ambapo inaelezwa kuchukua miezi 4 hadi kukamilika kwake. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC.